E bana, mambo vipi? Mimi naitwa G Official aka V6 na hii hapa ni The Scope. Wengi tunamfahamu huyu mwamba huyu. Huyu jamani maarufu sana kule TikTok, Instagram na Facebook. Ana trendi sana kwa tabia zake na content zake ambazo anafanya fanya sana kule. Watu wengi sana huwa wanamjua kama mtu ambaye ana hela, ni content creator ambaye huwa anatengeneza content kwamba ana hela sana, lakini pia ni mtu ambaye anafanya mambo ya kafara. Saa zingine huwa anasema kwamba yeye ni Freemason, sijui nini na nini, lakini ni mtu ambaye ana act kwamba ana pesa sana na amekuwa akiwachanganya watu wengi sana, sasa vijana kwamba ana pesa. Sasa bwana, watu wengi sana wamekuwa kutokana na aina ya lugha ambazo amekuwa akizungumza akiwasema watu ambao hawana pesa, watu wengi sana wamekuwa wakimjia juu, lakini amekuwa na jeuri ya kujibu kwa sababu amewaaminisha watu kwamba ana pesa. Sasa bwana, huyu jamaa kwanza anaitwa Godlove, eh? Yeah, anaitwa Godlove. Ukiingia TikTok, ukiingia Insta, ukiingia Facebook, ukimsearch tu Godlove basi unampata huyu jamaa na utaziona content zake, aina fulani hivi ya content ambazo anawasema sana watu ambao hawana hela, hasa vijana. Sasa bwana, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba huyu mwamba pesa zake anazitoa wapi? Anafanya kazi gani ambayo inamfanya yeye kila siku anapata pesa za kuposti maburungutu ya pesa, anaposti Instagram na TikTok kila siku. Yaani yeye kazi yake kwamba ni kuposti tu, hizo pesa anazipata wapi? Umeona bwana? Lakini pia kinachokera zaidi ni maneno yake, kwa sababu amekuwa na maneno fulani ambayo yamekuwa yakiwakera watu wengi ila hawana pa kusemea. Sasa bwana, huyu mwamba siku ya leo kuna video moja ambayo imevuja. Hiyo video imevuja na ikamfanya kwa namna fulani ni kama aumbuke hivi, kwa sababu imejulikana kwamba yale maburunguti ya pesa ambayo huwa anayashikilia kumbe zote si pesa bwana. Mure amechanganya, kuna vitu vingine amevichanganya mule. Hii ni video ambayo imetrend siku ya leo. Unaweza ukaitazama hapo. Jamaa yuko kitandani na ameshikilia vile vile maburunguti yake ya pesa, anatamba nini na nini, lakini baada ya kunyanyua hilo burungutu la nyuma amenyanyua, alafu ikaonekana kwamba katika hilo burungutu imefungwa 10,000 juu, ikafungwa na chini, alafu hapo katikati unaweza ukaona kabisa hizo si pesa. Baada ya hiyo pesa ya juu kujikunja, zinaonekana kabisa hizo si pesa. So hii video imekuja kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu imejulikana kwamba mwamba kumbe bwana huwa anaongea tu, lakini si kweli kwamba yale maburungutu ya pesa ambayo huwa anakuwa nayo kwamba zote ni pesa kama unavyoona hapo. Sasa mwamba mwenyewe pia baada ya kutrendi sana, kuna muda fulani ameamua kuwajibu kwamba yeye hajali watu wamwamini wasimwamini, yeye ataendelea kuwahimiza vijana wafanye kazi ili waingize hela, na amesema yeye bwana, kwa mujibu wake Godlove anasema hashindani na masikini, na akatuonyesha hela halisi. Sasa akanyanyua burungutu moja, alikuwa kama kawaida kwenye gari yake, akanyanyua burungutu akatuonyesha kwamba hizi ni pesa. Sasa watu wengi wamepata pa kusemea bwana, kwa sababu wengine wameanza kudai kwamba hata hizi ambazo anazinyanyua sasa hivi inawezekana zikawa ni pesa za bandia. Kwa hiyo ni kama content zake zimeanza kushutumiwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengine pia wameendelea kuitaka serikali kwamba imchukulie hatua huyu jamaa kwa kile anachokifanya kwamba ni kinyume cha sheria. Sijui kama ushawahi kukutana na huyu jamaa au ushawahi kusikiza video za huyu jamaa, na kama ushawahi kusikiliza unalizungumziaje jambo kama hili? Mimi naitwa G Official. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe, lakini unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na video hii hapo chini, then usisahau kulike. Ciao.